ITV imeshuhudia haja ndogo zikiwa zimetapakaa katika njia zinazoelekea vyooni, huku wengine wakijisaidia katika chupa za maji na kuweka milangoni, hali inayoweza kusababisha magonjwa ya milipuko na harufu mbaya kwenye vituo.
Vyoo hawaweki, wanatakaje? Saa nyingine wanatusababishia sisi, wanasema wa Bongo si wa Tanzania waharibifu, sisi sio waharibifu. Tunakaa hapa hamna choo hamna nini, mtu unakaa stendi unasubiri kituo inakuwa, unasubiri gari, gari inachelewa kutupandisha kama hivyo, umeshikwa na haja unaenda wapi? Watuwekee vituo hivi, wametujengea vizuri, lakini watuwekee na vyoo.
Changamoto nilizoziona mimi nikasema sasa tuko hapa, lakini naona sehemu ya kujisaidia haja ndogo wala nini haipo, labda hii haukuifikiria, sababu unaweza kuwa unasubiri gari hapa, utaenda haja ndogo wapi au kujisaidia wapi? Hii ndio changamoto niliyoiona. Changamoto lingine ninavyoona, ingawaje sasa tunasafiri bure, inaonekana.
Wakizungumzia changamoto za mradi huo wa mabasi yanayokwenda haraka, baadhi ya wananchi wamezitaka mamlaka husika kubandika majina ya eneo basi linapoelekea pamoja na kuweka vibao katika vituo vikubwa vinavyoonyesha abiria anapopaswa kusimama ili aweze kupata gari anakokwenda kwa lengo la kuondoa misongamano.
Ila sasa kuna kitu kimoja cha kurekebisha. Kwa mfano kama hapa kuna kituo, wangeachana na utaratibu wa kutumia mic kutangaza vituo. Instead wangeweka kama matanki kibao kabisa hapa kinasema watu wa Kariakoo wanapandia sehemu fulani, watu sio wa wapi wanapandia sehemu fulani. Lakini hapa hichi kituo ni kirefu sana kutoka mwanzo hadi mwisho huku. Sasa unakuta mtu anakopa anakimbia anakimbia anatafuta basi lake sehemu ya kwenda.
Akizungumza na ITV kwa masharti ya kutotajwa jina lake, mmoja wa wafanyakazi wa mradi wa mabasi yanayokwenda haraka DART amesema vyoo katika vituo hivyo vimefungwa kwa kuwa bado kuna mazungumzo na shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO, na vinaweza vikafunguliwa siku ya Jumatatu.
Idadi hii ya watu unaoona katika kituo hiki cha hapa Kimara Mwisho ipo hapa kwa takriban zaidi ya dakika 10 au 15 ikiwa inasubiri mabasi ya kwenda haraka kwenda katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini cha kushangaza kikubwa ni kwamba vyoo vipo, lakini toka kuanza kwa mradi huu wa majaribio kwa sasa ni siku ya 5 leo hii, vyoo havijafunguliwa. Hii inawafanya abiria walioko hapa wanasaidia nje ya milango ya vyoo. Hii ni hatari kwa maisha yao, pamoja vile vile ni hatari kwa afya zao. Kutoka hapa katika kituo hiki cha Kimara jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.